السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بعز جلاله وكمال وجهه وعظيم سلطانه، سبحانه لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه، والصلاة والسلام على خير خلقه وسيد رسله وأنبيائه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الكرام، إخوة الصائمين، tumefika katika sehemu ambayo ni bora na tukufu sana ndani ya mwezi wa Ramadhan, ambazo ni siku 10 tunazomalizia mwezi huu wa Ramadhan, na kumi hili ndiyo afdalu layali shahri Ramadhan, ndiyo kumi bora katika mwezi wa Ramadhan. Leo tutazungumza lailatani fi al-ashr al-awakhir min Ramadhan tuba lilfaiz bihima, masiku ambayo atayawahi Muislamu katika kumi hili la mwisho, kheri yake hakuna anayekisia na utukufu wake anaujua Allah subhanahu wa ta'ala. Min hikmati llahi jalla wa ala ja'ala fi al-azminati mawasima limudha'afati al-ujur. Miongoni mwa hikma za Allah subhanahu wa ta'ala, ameyagawanya masiku katika ulimwengu huu kwa misimu mbalimbali, na kuna msimu mwingine aliofanya bora kuliko mwingine. Miongoni mwa misimu ambayo ni bora ni mwezi huu wa Ramadhan, kwa sababu mwezi wa Ramadhani hupatikana mambo ambayo hayapatikani miezi mingine. Fihi tufattahu abwabu aljinan wa tughallaqu abwabu an-niran wa tusaffadu maradatu shayatin. Ndani ya mwezi wa Ramadhani inafunguliwa milango ya pepo inakuwa wazi, inafungwa milango ya moto, vile vile wanatiwa silsili mashetani wanaowapoteza waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma'a dhalika yatafawatu Ramadhanu fil fadli, na pamoja na hivyo mwezi wa Ramadhani sio kwamba mwezi mzima uko sawa, kuna masiku mengine ni bora kuliko mengine, na hapa tunakutana na kumi la mwisho ambalo ni bora kuliko makumi mawili ambayo yamemalizika. Ndani ya kumi hili la mwisho ni kumi ambalo laha maziyatan kabira, ulama wanatuambia lina utukufu wake mkubwa sana. Na miongoni mwa mambo ambayo tutayataja utukufu wa kumi la mwisho, fiha lailatan, lailatul itqi wa lailatul qadri. Kuna usiku wa lailatul qadri na kuna usiku ambao unaitwa lailatul itqi. Hizi siku mbili au usiku wa kwanza huu lailatul itqi ni usiku gani? Lailatul itqi hiya lailatul akhiratu min layali Ramadhan, ni usiku wa mwisho wa mwezi wa Ramadhan. Huu ni usiku bora sana ndugu yangu Muislamu unaifunga Ramadhani hii. Thabata an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam annahu qala inna Allah ta'ala yu'tiqu as-sa'imina was-sa'imat fi akhir laylatin min layali Ramadhan min an-nar. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakika Allah tabaraka wa taala huacha huru na moto waliofunga wanaume na wanawake, na zaidi huacha huru siku ya mwisho ya mwezi wa Ramadhan, wanakuwa huru na moto. Na tumeeleza kwamba Allah subhanahu wa ta'ala usiku huu wa mwisho, yani huwa Mwenyezi Mungu anajumlisha hisabu ya aliyoanzia mwanzo kuacha huru waja wake, na siku ile ya mwisho ndio anachanganya hisabu hiyo jumla, anawacha wote huru na moto. Masahaba waliposikia kauli hii walimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, alailatul qadri hiya, wamaanisha usiku huo ni ule usiku wa Lailatul Qadri? Qala la, Mtume akamwambia la, simaanishi Lailatul Qadri, Walakin al-amila inma yuwaffa ajruhu fi nihayati amalihi, lakini yoyote anayefanya kazi ni lazima alipwe ujira wake ile siku amekamilisha kazi yake ile. Anapomaliza ile kazi aliyoifanya ni lazima alipwe ujira wake. Kumaanisha Allah subhanahu wa ta'ala, mja mu'min aliyefunga kuanzia tarehe mosi mpaka amefikisha mwisho wa Ramadhan, Allah subhanahu wa ta'ala ujira wake huwa anamwacha huru na moto. Na Lailatul Qadri, ndugu zangu Waislamu, ndio usiku mwingine wa pili ambao bora katika siku kumi la mwisho. Ikhtulifa fi sababi tasmiyatiha bi Lailatul Qadri, ulama wametofautiana kwa nini umeitwa Lailatul Qadri, wakaeleza maana nyingi, tutaje maana tatu. Qila liannaha sumiyat bidhalika liuluwi qadriha, umeitwa Lailatul Qadri kwa sababu ni usiku ulio na cheo na utukufu mkubwa. Waqila liannaha lailatu taqdir, na wengine wanasema kwa sababu usiku huu Allah subhanahu wa ta'ala hupitisha mipangilio yatakayofanyika katika mwaka mzima, riziki na mvua itakaonyesha na viumbe ambao watakuwa hai na wale watakaokufa na mambo mengi. Waqila liannaha lailatun nazala fiha alquranu alkarim, na wengine wakasema uliitwa Lailatul Qadri kwa sababu ni usiku uliteremka Qur'ani, wa huwa kitabun dhu qadri, na Qur'ani ni kitabu chenye cheo. Hizi ni maana tatu katika kauli za ulama. Na Lailatul Qadri khasatan bihadhihi al-umma, Lailatul Qadri ni usiku umewekwa hasa maalum kwa ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam alionyeshwa wenzetu waliotangulia miaka waliokuwa wanaishi, na akaona umma wake umri wao mfupi sana, takasara a'mara ummatihi, aliona umma wake wanaishi umri mdogo, ma baina 60 wa 70, mtu anaishi umri wake miaka 60 au 70. Akahuzunika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, hilo lisikupe kero, mimi nimewapa umma wako lailatul khairun min alf shahr, usiku mmoja ambao utakuwa bora kuliko miezi 1000. Kwa hivyo ulama wanasema man wufiqa liqiyamiha fakaannama qama 83 aman wa 3 ashhur, atakayejaliwa kupata Lailatul Qadri anafanya ibada, anaandikiwa miaka 83 na miezi mitatu, yote hii ameitumia katika khairi na amal nzuri. Kwa hivyo hii ni zawadi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ummati Muhammad, lakini lazima utafute huu usiku ujaliwe kupata, upewe umri wa miaka 83 na ujumlishe na miaka yako uliyoishi na ibada ulizozifanya. Tukomee hapa, wa ila liqa'in akhar, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.